Naipenda Tanzania. Naipenda Tanzania. Mpaka nalia. Naipenda Tanzania. Mpaka nalia. Naipenda Tanzania. Welelelele amba.
Timamu afande, mbele yako ni mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Emmanuel Nyagawa. Askari walioshiriki mazoezi wamerudi salama na wapo timamu kwa maelekezo yako afande, karibu.
Asante. Sasa kuna jambo moja nataka niwaeleze muhimu. Tarehe 29 mwezi huu wa 10, yaani Jumatano wiki ijayo, si ndio? Kuna nini hapa nchini? Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Mafiga matatu hayo, si ndio hivyo? Pamoja na utimamu wetu wa kawaida wa kiaskari, lakini pia kuelekea hilo zoezi kubwa muhimu, lazima tujipange. Tunasikia mambo mengi, maneno mengi kwenye mitandao na sehemu mbalimbali, si ndio hivyo? Kwamba kutakuwa na viashiria vya vurugu, uvunjifu wa amani. Niwaeleze hilo, kwa Ngara halipo. Kwa Ngara halipo, halipo kabisa, halipo, halipo. Narudia tena, halipo. Mimi Kanali Mathias Julius Kahabi, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, na ninyi wenyewe vyombo vyote vya usalama tumejipanga vema kuhakikisha hivyo viashiria vimaneno vya hapa na pale havipo, havitokei, never. Hapa kwa Ngara havipo. Tunaelewana wazi? Ni ninyi sasa, ni ninyi kuhakikisha hii message tunafikisha kwa familia zetu. 29 wajitokeze wakapige kura. Naongea mwenyekiti wa kamati ya usalama kwa kujiamini kabisa, hatuna shaka na hilo. Wazi, familia zetu wenye sifa za kwenda kupiga kura wafanye hivyo. Tumejipanga vema, jeshi la polisi liko vyema, ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Sasa hivi siku chache kabla ya zoezi lenyewe la kupiga kura, siku yenyewe na baada ya uchaguzi mkuu, tuko vizuri, tuko vema kabisa. Naongea kwa kujiamini, kama ni mtu wa kujiamini kama mimi, sio masiara kupewa wilaya ya mpakani, tunapakana na Rwanda na Burundi, nikaambiwa Kahabi kana likaa hapo leo mwaka wa 4 na miezi kadhaa, sio mchezo. Wazi, tuko vizuri, lakini nawashukuru na wapongeza pia, mnanipa sapoti kubwa ya kutosha. Mipaka yetu iko salama chini ya Deputy Commander. Upo? Sogea na wewe bwana. Mkuu wa viteule ana viteule vingi tu vya kutosha. Mipaka yetu iko salama na majirani zetu Rwanda na Burundi. Mahusiano yetu na jirani zetu yako vizuri, tunatembeleana. Wengine mnaenda mnavuka mipaka mnaenda kuoa kule. Na mahusiano yenyewe hayo, uongo kweli jamani? Na mahusiano yenyewe hayo, tunafanya biashara, nenda Rusumo pale Jumanne unakuta jirani zetu kutoka Rwanda wanakuja Rusumo, wanafanya biashara, wanamaliza, wanarudi Kirehe, hivyo hivyo, na sisi tunaenda kule. Ndio mahusiano na ujirani mwema. Haya mambo ya kwetu ya ndani tunayadhibiti vizuri mno pia chini ya OCD wetu. Kwa hiyo mwaeleze wananchi wetu, hakuna mashaka, wajitokeze wakapige kura tarehe 29. Hizo habari za mitandao someni tu na somo na funguo na ziacha hapo. Kwa Ngara hakuna hilo, haliwezi likatokea. Tumejipanga, tuko imara na wananchi wetu tunawaeleza hilo kwa kujiamini. Jukumu la ulinzi na usalama wa nchi hii ni la nani? Sisi wenyewe, na hasa Watanzania wazalendo. Wazalendo ni akina nani?
Sisi wenyewe.
Ni sisi wenyewe, wazi. Ni sisi wenyewe, sisi ni wazalendo.
Lakini ndani ya sisi wa Tanzania wazalendo, walinzi wa nchi hii, sisi tukakabidhiwa dhamana hii kubwa zaidi. Go! Habari ya asubuhi tena. Awi! Jamani, nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana sana kwa mara nyingine tena. Zoezi letu limeenda vizuri vizuri sana, hongereni sana, makofi. Leo tumepiga kilomita 7. Kilomita ngapi? 7. Unaona ndugu yangu amesweti, ndo askari wenyewe, safi sana. Morali ndio, mwenye morali lazima asweti kama hivi. Hongereni sana. Tulifuata maelekezo vizuri sana. Hiyo ndo discipline ya sisi askari, maafisa na askari, ndo nidhamu yetu hivyo, tunafunzwa hivyo. Nidhamu, utii, uaminifu, uadilifu katika kazi yetu ni vitu vinne muhimu sana. Tumezingatia, tumeenda vizuri kwa morali, nyimbo za morali za askari hizo. Nduli Idi Amin mwaka 78 alivyoivamia Tanzania hapa tu mkoa wetu wa Kagera, Kyaka kule, askari wetu walivyopewa ili jukumu la kumuondoa Nduli Idi Amin walipigana kwa morali mkubwa mno kama hivi sana. Idi Amin hakuthubutu tena, alikuwa anapigwa kila siku kusogezwa ndani ya nchi yake. Kimoja huyo, Kampala ikachukuliwa, akawa amelala mbele, alitoroka mwenyewe kwa nguvu kubwa, morali mkubwa wa wanajeshi wa Tanzania. Ndio tulivyo, sifa yetu kubwa, tuko hivyo, tunapigana kwa morali, lakini tunajiamini kwa kazi yetu. Undugu wetu, uzalendo wetu ndio vitu muhimu vilivyomkimbiza Idi Amin kutoka nchini mwake akakimbia, sio alienda Saudi Arabia. Historia imesema hivyo, si ndio? Tuko hivyo, ni wazalendo wa Tanzania, ni wazalendo. Kwa hiyo niwashukuru sana askari wetu wa jeshi la akiba mgambo, mko vizuri mno, hongereni sana. Training mnayoipata nafikiri mtaamini sasa hamna tofauti na training ya majeshi mengine, jeshi la wananchi, polisi, magereza, uhamiaji, mpaka TAKUKURU, si ndio hivyo? Training yote ni standard, tofauti kidogo kidogo kulingana na kila jeshi, lakini mafunzo yetu kwa ujumla ni yale yale. Ndio maana tunapokutana hapa hauoni tofauti. Mnaona tofauti kweli? Tena jeshi la akiba naona kama wana stamina kubwa sana, si ndio hivyo? Wana morali sana, wanaimba mno na endurance pia ni kubwa mno. Kwa hiyo nilisema wiki mbili zilizopita, mnielewe tena, mnielewe wazi. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi askari, maafisa na askari. Utimamu kimwili, kiakili, muda wote tunatakiwa tuwe hivi. Askari ni mazoezi, sisi sio watu wa kuzunguka zunguka tu mitaani, hapana, ni mazoezi. Mnaona tumemaliza ruti yetu, mazoezi ya viungo safi. Nimefurahi sana, mko vizuri mno. Yaani hata wale wa umri wangu mnaonekana kama vijana tu. MD wangu uko vizuri sana, hongera sana. Miaka mingapi?
64.
60 ngapi?
64.
Rudia usikie.
64 afande.
64, yuko kwenye mazoezi. Hongera sana. Pashia, pashia, pasha, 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 pasha. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee na haya mazoezi kila Ijumaa na tutaendelea nayo. Nilisema tutayaboresha angalau mara mbili kwa